Jeshi la Polisi Mkoa wa Kagera linawashikilia watu wawili, mume na mke wake, kwa tuhuma ya kumuua bibi wa miaka 71 ambaye alikuwa mwajiri wao, na inadaiwa wamemuua kwa sababu wamefanya kazi kwa muda mrefu bila kupata malipo yao. Hapa tunaye kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Kagera, Awadhi Juma Aji, anaeleza kwa kirefu juu ya tukio hilo.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Kagera tumewakamata watu wawili ambao ni Robert Bernardo, huyu ni Mrundi mwenye umri wa miaka 19 na ni mkulima, na pia tunaye Bernadetta Robert ambaye ni mke wa huyo mtuhumiwa namba 1. Huyu ana umri wa miaka 19 na ni mkulima. Watuhumiwa hao wawili wamekamatwa kwa kosa hilo la mauaji siku ya tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 2 za usiku wakiwa huko kijiji kinaitwa Kiluluma kilichopo wilaya ya Karagwe. Watuhumiwa hawa walitenda hili kosa la mauaji mnamo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka huu 2021 majira ya saa 9:30 za alasiri katika kijiji cha Buharata Bukabuye kilichopo wilaya ya Misenyi, ambapo kwa pamoja walimuua bibi kizee moja mwenye umri wa miaka 71 aliyefahamika kwa jina la Teopista Laurent ambaye ni mkulima na ni mkazi wa kijiji hicho. Na baada ya kutekeleza mauaji hayo, hawa watuhumiwa walitoweka na kwenda kusikojulikana. Na baada ya tukio hilo kuripotiwa, jeshi la polisi lilifanya uchunguzi wa kina na hatimaye kuweza kufanikiwa kuwapata watuhumiwa niliowataja wakiwa mafichoni huko wilaya ya Karagwe siku ya tarehe hii niliyotaja tarehe 31 Oktoba mwaka huu 2021. Hawa watuhumiwa walikuwa ni wafanyakazi wa huyu marehemu. Huyu mtuhumiwa mke na mume walikuwa wanafanya kazi za vibarua nyumbani kwa marehemu, na baadaye walipofanya hilo tukio la kumuua huyo bibi mwenye umri wa miaka 71 waliweza kutoweka, na katika ufuatiliaji ndio tukaenda kuwakuta huko wakiwa mafichoni katika wilaya ya Karagwe vijijini. Na sasa hivi tunaendelea kufanya nao mahojiano ya kina na wameweza kukiri kuhusika na tukio hilo, na baada ya uchunguzi kukamilika watafikishwa mahakamani. Hawa watuhumiwa wote wawili, mke na mume, walikuwa ni wafanyakazi au vibarua kwa huyo marehemu waliomuua, na inaonyesha kwamba chanzo kikubwa ni kwamba wale wanasema walikuwa wakifanya kazi bila kulipwa ujira wao na wametumikia kwa muda mrefu. Sasa na mwisho wa siku nadhani wakawa na hiyo chuki na kuamua kufanya hilo tukio walilolifanya.